TV Updates.
Mtazamaji, huu ndio msisitizo wa CEO wa kampuni ya huduma za meli kwa mkandarasi anayejenga meli mpya Ziwa Victoria.
Meli itajengwa hapa, lakini vyuma vinakatwa Korea na equipment nyingine zote, engine, kila kitu kinatoka Korea, vinakuja hapa Korea Kusini. Kwa hiyo vinakuja hapa Mwanza. Kwa hiyo mzigo huo unaokuja kwa ajili ya vifaa hivyo vya kujengea meli ni container 300 za futi 40. Sasa container 300 nisingependa kwanza wazipitishe bandari yote nyingine zaidi ya Dar es Salaam. Wapitishe bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu tunaanza kusikia habari kwamba watu wengine wanafanya mazungumzo na Mombasa. Nimesema hapana, huu mzigo upite bandari ya Dar es Salaam. Lakini kingine nilichosisitiza ni kwamba huu mzigo upite kwenye reli yetu ya kati. Reli yetu inafanya kazi. Kwa nini huu mzigo upite kwenye barabara? Huu mzigo upite kwenye reli. Container 300 zikipita kwenye barabara inaweza kuwa chaos. Upite kwenye reli yetu na reli yetu iko very efficient. Hakuna shida katika hilo. Ije kwenye reli na itafika Mwanza kwa kadri tulivyokubaliana, kwa muda utakaokubaliana, na vile tutaongea na wenzetu TRC ambao mnaona TRC wanafanya vizuri sana. Hatuna sababu ya kuwanyima hiyo biashara. Lakini kingine nilichosisitiza ni kwamba ajira watakazozitoa ambazo kwa meli tu zinakaribia ajira 400. Sasa kwa meli wametoa kwenye press release ajira 400. Hizo ajira 400 nimwambia angalia ratio. Tunataka Watanzania waliokuwa na uwezo wa kufanya hizo kazi wafanye. Hatutaki, nilitoa mfano kule, hatutaki kuona welders wanatoka Korea. Aje supervisor atafundisha, atasimamia, watafanya hiyo kazi vizuri. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Tanzania kuajiriwa. Leo nimesisitiza kwamba Tanzania hizi kazi wapate Watanzania. Lakini la mwisho nimeomba na nikasisitiza kwa sababu kwenye mkataba ipo knowledge transfer, yani ule ujuzi, wasiondoke na ujuzi. Ujuzi watuachie, watufundishie watu wetu watakaoendesha hizi meli, watakaofanya ukarabati wa hizi meli hata watakapoondoka. Kwa hiyo wajitahidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na program ambayo tutaiapprove sisi wenyewe, kwamba tuione kwamba hii program kweli ni itadumu na kweli itafanya knowledge transfer ya ukweli kabisa, ili kuwe na win-win situation. Tunataka fedha hizi zibaki, asilimia kubwa ibaki hapa, ibaki hapa, ibaki hapa. Lakini pia tumeambia sisi sio wataalamu wa kujenga meli, lakini ndani ya meli kuna furniture. Hizo furniture tuna uwezo, tuna mafundi seremala wazuri tu Tanzania. Wakisimamiwa wakafundishwa namna kujenga ya kutengeneza hizo furniture, watatengeneza hizo meli. Sio rocket science. Kwa nini tunyimwe kazi? Yaani mpaka hata furniture zitoke huko. Kwanza tuna miti yetu mizuri tu, miti mizuri ambayo inaweza kutoa furniture nzuri kabisa. Watuambie tu specifications, wasimamie watu wetu, watatengeneza, wataweza. Kwa hiyo nimetaka tuwe na win-win situation kwenye hizi project.
Meli hii inataraji kukamilika mapema Septemba mwaka 2020. Mimi ni Edmund Ruta, Meli TV. Meli TV.